Umenizalilisha binti yangu. Ngoja nipige simu kwenye ngazi za juu ili watusaidie, na we binti yangu ujue namna ya kuishi.
Na kweli wapigie simu tujue wanatusaidia kipi.
Umenizalilisha sana binti yangu, umenizalilisha sana, na sikutegemea kwamba binti yangu utabadilika uwe hivi. Nimekulelea ndani ya maadili ya kidini, ila nashangaa unakuja kufanya vitu kama hivi binti yangu. Umeniaibisha sana na umeniaibisha. Ngoja nipige simu kwenye ngazi za juu ili tuangalie wanatusaidia lipi. Sijui mimi sura yangu mimi nitaipeleka wapi ndani ya kijiji hiki cha Bugomba. Naonekana mpuuzi kila kona nitakapokuwa napita. Ngoja nipige simu ili tupate msaada zaidi. Yaani binti yangu huyu. Halo?
Nani?
Unaongea na mtu mnene kutoka Bugomba B.
Shida gani?
Ndugu kiongozi, nina binti yangu.
Ndio.
Binti yangu amebebeshwa mimba na mwalimu wake.
Amebebeshwa mimba?
Na mwalimu wake.
Ndio.
Sasa ndugu kiongozi, nimekupigia simu ili utusaidie.
Ndio.
Na walimu wa design hiyo ndani ya kijiji chetu cha Bugomba wamekuwa wengi sana wa kuharibu maisha ya wanafunzi wao.
Oh, mharibifu najua.
Na
Mharibifu najua anakoishi.
mharibifu najua anapoishi.
Anaishi nyumba namba ngapi?
Anaishi nyumba namba 53.
Okay, ngoja nitume kikosi changu hapo hapo.
Sawa sawa.
Maana tunajaribu kufuta kabisa waharibifu kama hao. Ila nashangaa mpaka sasa hivi bado wapo kabisa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Oh, ngoja dakika chache nitatuma kikosi changu hapo hapo.
Itakuwa vizuri sana kiongozi.
Sawa sawa,
Yaani si wananchi wako tunanyanyasika sana. Watoto ambao tunaowategemea ndio wanazidi kubebeshwa mimba na walimu.
Okay.
Na kadri kunako kucha kila siku ile haya matukio yanatokea. Na huyu mwalimu ameshakuwa gumzo ndani ya kijiji chetu cha Bugomba.
Okay, ngoja tufanye utaratibu na sheria ikae mezani.
Sawa.
Sawa.
Haya, nitashukuru sana kiongozi wangu.
Sawa, usiwaze, hamna shida.
Haya haya kiongozi.
Haya, poa.
Mama Penina, umesikia?
Abe mume wangu. Nimewasikia.
Baada ya muda mchache nadhani jeshi litakuwa limeshafika kutekeleza majukumu aliyokabidhiwa.
Haya, wao tuwasikilize wanakuja.
Itakuwa vizuri sana wakituwekea mbaroni huyo mtu. Na mimi namuomba Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala atende miujiza yake, huyu mtu akafie jela, tutokomeze uharibifu kama huu.
Ni kweli kabisa.
Na we binti yangu, nakuomba kama baba yako, kitu ulichokifanya umenizalilisha sana, na isije kajitokeza tena, na isije kabainika tena kuonekana hata huyo mwalimu akimaliza kifungo chake kuona narudi, na nitafanya juu chini, sita hata rudia kuonekana ndani ya Bugomba.
Abe.
Umenielewa binti yangu? Umenielewa?
Nimekuelewa baba.
Au unataka yaani wewe? Basi tu. Basi mimi ngoja niondoke niende nikasubirie pale pale ambapo nilipopewa maelekezo kwa kwamba niwasubirie wanipitie, ndio twende kwa yule mtu. Naombeni mtulie. Mama Penina, mimi naondoka, naenda kuwasubiria.
Abe mume wangu. Haya, wewe nenda.
Atakapokuwa amekuja ndio niambatane nao kuelekea huko kule. Mama Penina, mimi hapa ndo naondoka, niende nikawasubiria yale mazingira.
Abe mume wangu.
Ambapo tulipoambizana kuwa kwamba tutakutania ili niongoze nao niwapeleke mpaka pale kwa mwalimu.
Haya, wewe nenda ukawapigie.
Na huyo mwalimu ameshakuwa gumzo kwa kila mtu, kila mwanafunzi, yani ni uharibifu tu. Mimi ngoja niwaache kama kini na binti yako, ili toto hili.
Haya.
Kwa chini ya ulinzi.
Jamani, tangulia.
Kuna nini? Twende utaenda kujua huko makosa yako. Twende.
Jamani, nakosa gani mimi? Twende. Asanteni sana watazamaji, tunashukuru sana kwa kufuatilia kazi zetu. Tunaomba tena muendelee kufuatilia kwa kina.
Yes, yes.
Kwa movie ambayo imetolewa, kuna movie ambayo imechezwa.
Ndio.
Ukitaka kuitafuta andika Wimbi la Milele TV. Hiyo ni channel ambayo inayotumika. Jina la movie imeandikwa Mwisho wa Ubaya. Ila usisahau kitu kimoja, usisahau kucomment, kulike na kusubscribe. Samahani kidogo, Kiingereza kigumu jamani, Kiingereza kigumu. Usisahau na kushare. Tunaombeni sana mzidi kufuatilia kazi zetu. Hiki kipande ambacho kinachokuja kuachiwa kinafundisha maadili ya wanafunzi pamoja na walimu wao. Kuna walimu wana tabia ya kutongoza wanafunzi wao na kuwapa mimba. Walimu wa hivyo ndio tunaowaomba kutokomeza, na tuwatokomeze kweli, kwa sababu wanatuharibia watoto wetu ambao tunatumia gharama kuwasomesha. Walimu nao wanaingilia kati kuharibu maendeleo ya wanafunzi. Tunaomba ngazi za juu na serikali kiujumla ishupalie hili jambo. Watoto wetu wanadidimia kwa ajili ya kudanganywa na walimu wao. Chips tu kidogo ya shilingi 2000 inamponza mwanafunzi. Tunaomba serikali kama serikali ishupalie hiki kitu, itokomeze uharibifu wa walimu kwa wanafunzi wao. Sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza. Naombeni jamani, msisahau tena kulike, kucomment na kusubscribe. Samahani. Hicho Kiingereza. Bwana mdogo, unaweza kuzungumza jambo kidogo hapo.
Oyo oyo. Yaani ni kwamba Biritawi moja ulioyaongea kusema na ukweli ni ya ukweli na yanafundisha. Jamani, usipojifunza hapa utaonekana kama jamani, usisahau kulike, comment, kusubscribe channel Wimbi la Milele TV. Kwa hiyo asanteni sana wote tu wanaonitazama. Yaani
Jamani, msisahau kikundi chetu kinaitwa Wimbi la Milele TV. Hiyo ni channel tunayoitumia. Utakapoingia kwenye channel yetu andika Wimbi la Milele TV. Asanteni sana jamani kwa watazamaji wote. Tunawapendeni sana na tunaendelea kuwaletea kazi mpya mpya.
Sasa
Msisahau kufuatilia kwenye akaunti yetu. Asanteni sana watazamaji.
wewe kitu kimoja tena nikuulize.
Na
Jamani, kwa mwanamke ambaye hajaolewa awe binti, yani atakuwa kwangu tu. Mimi kwenye mademu ndugu yangu napenda
wewe tatizo lako, tatizo kinachokusumbua wewe ni mzee wa mademu, kutongoza tongoza ovyo ovyo. Mwisho wa siku na utakuwa kama mwalimu. Shenzi, tembea.
Yesu!